Alright, good people, habari za wakati huu. This is Severino Lubugo, life coach, public speaker and author. Karibu kabisa kwenye darasa la Ujasiri Plus, na kwenye hii session ya kwanza nataka nikwambie sababu tatu za msingi kwa nini haujiamini. By the way, ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha watu wasijiamini na washindwe ku excel, kuonyesha kiwango cha juu cha ubora wao. Lakini kwangu mimi hizi ndio sababu tatu ambazo zinawakwamisha watu wengi. Sababu ya kwanza ni kukosa kujua kwa uhakika thamani yako. Sababu ya pili ni kushindwa au kukosa uwezo wa kufanya kazi na kupata matokeo. Na sababu ya tatu ni kukosa matokeo ambayo yanakuonyesha wewe ni mtu bora. So nitakuelezea kwa ufupi and I hope utaelewa wewe uko kwenye sehemu gani au kitu gani chaweza kufanya ili kurekebisha kwenye mambo yako. Sababu ya kwanza ni kukosa uhakika wa thamani yako. Thamani yako ni nini? As you know kwamba kila mtu hapa duniani ni mtu wa kipekee. Kila mtu hapa duniani ni mtu wa kipekee. Lakini kwa miaka karibia yote mifumo na mitazamo ya mwanadamu imekuwa inapigana na huo upekee, kwa sababu mifumo inajaribu kutuonyesha sisi ni watu wa kawaida, ni watu ambao tunafanana. Uwepo wangu mimi unaweza ukasababisha uwepo wa mtu mwingine ukose maana, lakini hicho sio kweli. Kila mtu ni mtu wa kipekee. Wewe ni mtu wa kipekee. Hauko hapa duniani kwa bahati mbaya. Haujaja hapa duniani kwa sababu umetaka kuja, umeletwa hapa duniani. Na hizo taarifa zinapokosekana kichwani kwako kwamba wewe ni mtu wa kipekee, ni mtu bora, ni mtu ambaye unategemewa, ni mtu ambaye umekusudia kuwepo hapa duniani na uko hapa duniani kwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Hiyo taarifa inapokosekana kichwani kwako, unakosa kupata thamani yako binafsi na unakosa kuweza kutengeneza uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kujiamini, au wewe unashindwa kujiamini kwa sababu haujui ni kwa kiasi gani wewe ni mtu mkuu, haujui ni kwa kiasi gani wewe ni mtu wa thamani, haujui ni kwa kiasi gani wewe ni mtu wa kipekee. Believe me or not, hata dunia nzima watu wote wasingekuwepo, wewe ungekuwepo, bado dunia ingekuwepo. Hapo naweza nikawa nimeconfuse, lakini Mungu alivyokuwa anaumba alikusudia mwanadamu mmoja mmoja aweze kumwakilisha kwenye mfumo ya uumbaji kwa namna fulani ya kipekee. Kwa hiyo hata kama dunia nzima haitakuwepo watu wote, ukabaki peke yako, wewe bado utakuwa ni wa thamani na utabaki kuwa wa kipekee. Lakini sasa kwa sababu kuna watu wengine wengi, inabidi uweze kuigundua thamani yako kutokea ndani. Nakumbuka jana jioni nilikuwa naangalia mtandao wa kijamii, nikaona kuna story moja waliokuwa wanashare, wanasema kwamba mababu na mababu zao watu wa Ghana walikuwa wanawasimulia hii story kwamba hapo zamani kulikuwa na mkutano kati ya Mungu na, yani walisema Mungu na miungu wengine walikaa wakawa wanafanya discussion. Japokuwa sio kweli, Mungu hakuna Mungu na miungu mingine, kuna Mungu mmoja tu. Of course sasa tuassume kwamba kweli ilikuwa hivyo, labda kwa ajili ya huo mfano tu kwamba kulikuwa na kikao kati ya Mungu na miungu wengine, wakawa wamekaa wakawa wanaulizana kwamba tumemuumba mwanadamu na uwezo mkubwa sana, lakini shida ni kwamba mwanadamu amejaribu kufanya mambo ya ajabu na mambo ya hovyo kwa kutumia uwezo wake. Sasa huu uwezo mkubwa tunauchukua, tunatafuta sehemu ya kuuficha. Kwa hiyo katika kile kikao Mungu wa kwanza akasuggest kwamba ule uwezo tuufiche kwenye milima mikubwa ambayo iko duniani. Lakini wakapinga, wakasema kwa sababu mwanadamu anaweza akautafuta ule uwezo akaupata na bado ikawa kuna tatizo. Mungu wa pili akasuggest ule uwezo tuufiche katikati ya bahari. Anasema huko wanadamu wanaweza kwenda, kama wanadamu wanaweza kwenda kwenye deep sea chini kabisa kule ya maji, wanaweza wakaenda wakaugundua huo uwezo. Akasema sehemu gani nyingine ambayo tunaweza kuuficha ambao huyu mtu anaweza akautafuta kwingine kote akaukosa? Akasema huo uwezo ufiche ndani yake, kwa sababu atazunguka kuutafuta kote kwingine, lakini hawezi, na ni ngumu sana kuutafuta ndani yake. So huu mfano sio kwamba ni kweli, hiki kitu hakijawahi kutokea, lakini ukweli pekee ambao upo kwenye huu mfano ni kwamba uwezo mkubwa wa mwanadamu umefichwa ndani yake. Kwa hiyo kama utashindwa kugundua thamani yako kutokea ndani, Utashindwa kupata taarifa sahihi za kuhusu kiwango na ubora wako kutokea ndani. Hauwezi ukawa ni mtu ambaye unajiamini kwa sababu hauna uhakika wa thamani yako hapa duniani. Sababu ya pili ni kukosa uwezo wa kufanya kazi na kupata matokeo. Nadhani wewe unajua, utakubaliana na mimi kwenye mambo yote ambayo unajua kwa uhakika unayaweza, na unayaweza sio tu kidogo, unayaweza sana, huwa unajiamini. Hilo jambo hata akikuamsha saa 8 ya usiku ukafanya hilo jambo, unaamka bila matatizo yoyote unaenda kulifanya. Lakini kwenye mambo yote ambayo hauna uwezo wa kuyafanya na kupata matokeo, unakuwa hauwezi kujiamini. Kwa hiyo kitu cha pili kinachosababisha watu wengi waweze kukosa uwezo wa kujiamini ni kukosa uwezo wa kupata matokeo. Inawezekana ikawa ni kwenye biashara, inawezekana ikawa ni darasani, inawezekana ikawa kwenye fedha, inawezekana ikawa kwenye mahusiano, inawezekana ikawa kwenye malezi, inawezekana ikawa kwenye urafiki. Kama hauna skills za kuweza kujihakikishia kwamba unapata matokeo ambayo unayatarajia kwenye kitu unachokifanya, hauwezi kuwa na ujasiri. Siku zote utatiatia huruma, siku zote utakaa kinyonge, kwa sababu wewe mwenyewe unajua hauwezi kukifanya hicho kitu. By the way, ndio maana watu wengi kila inapokuja topic ya pesa na biashara, mara nyingi watu huwa wanakimbia, kwa sababu wanajua hawana uwezo wa kufanya hivyo vitu na kupata matokeo wanayoyatarajia. Sababu ya tatu na ya mwisho ni kukosa matokeo ambayo yanakuonyesha wewe ni mtu bora. Mara zote mtu anapokuwa hana vitu ambavyo vinazungumza yeye ni mtu wa kiwango fulani, hana vitu ambavyo amevifanya vinaonyesha kwamba yeye ni mtu bora, hawezi kujiamini. Ndio maana unakuta wewe siku zote utakapokuwa umevaa nguo mpya, kuna ka feeling fulani unakuwa unajisikia, kwa sababu nguo mpya ni kama inaonyesha hatua fulani, inaonyesha umefanya kitu fulani kizuri mpaka kuipata ile nguo mpya. Kwa hiyo mara zote unapokosa matokeo, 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 kama biashara yako haiuzi sana, kama ndoa yako haina furaha, kama watoto wako hawachangamki sana, kama mifuko yako haina pesa za kutosha, kama kazini hausifiwi na watu kwamba unafanya vizuri, wewe ni mtu bora, hauwezi kujiamini kwa sababu hakuna matokeo nyuma yako yanayozungumza positive kuhusu wewe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, nachotaka niseme ni kwamba kukosa ujasiri sio kitu cha ajabu, kwa sababu ukiwa umekosa hivi vitu hauwezi ukawa na ujasiri, kwa sababu ujasiri sio kitu ambacho mtu unakitengeneza tu kutokea angani, ni kitu ambacho kinazaliwa kutokea kwenye mchakato fulani. Kwa hiyo hii ni session 1, endelea kuwa hapa mpaka mwisho. Thank you so much for having me.